Yes, buheri na uhali gani mtazamaji wa Bona TV, hiki hapa tena ni kilinge cha kimichezo, tukitazama la kimichezo ambayo imejili katika siku ya leo. Bwana, nimepita katika ukurasa wa Instagram wa msemaji wa kikosi cha Simba Sports Club. Hapa namzungumzia meneja wa habari huyu Ahmed Ally, ambaye bwana asubuhi na mapema sana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti tweet ambayo ameitweet katika ukurasa wake wa Twitter, ambayo bwana hii bwana kidogo inaonekana kuwa na ukakasi kwa jambo ambalo linaendelea kwa msemaji wa Azam FC. Hapa namzungumzia Zaka Zakazi, baada ya siku ya jana kukumbwa na kadhia ya kufungiwa kwa miezi mitatu kwa kosa la kuwashutumu waamuzi kwa vyombo vya habari kupitia kurasa zake za Instagram pamoja na vituo mbalimbali vya habari ambavyo vilikuwa vikimhoji katika mechi zilizopita za Azam FC, hususan game ya Tanzania Prison. Sasa katika ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally bwana ameiandika ratiba ya hivi sasa ya Zaka Zakazi baada ya kufungiwa. Na katika kurasa hiyo bwana ametanguliza kwanza posti ambayo inasomeka kwa maneno yafuatayo: ratiba ya Zaka Zakazi baada ya kunyolewa. Ratiba ya kwanza bwana, katika saa 11 alfajiri kumpigia simu CEO Popat kumsalimia maksudi ili asije akasahau mfanyakazi wake. Lakini pia ratiba ya pili katika kwamba saa 1 asubuhi kuwasha mafriji yote ya Azam ili ukwaju usiyeyuke. Ratiba ya tatu bwana, katika saa 6 mchana kupanda Iliza kisha kupiga piga oni. Ratiba ya nne bwana, katika kwamba saa 10 jioni kubembea kwenye mabembea zao mpaka usingizi umpitie. Ratiba ya tano bwana, saa 4 usiku akishtuka kutoka kwenye usingizi wa kubembea na kuangalia Ertugrul. Ratiba ya tano ya Zaka Zakazi, saa 5 usiku kujisomea kanuni za ligi kuu, kujifunza miongozo ya kazi. Ratiba ya mwisho ya Zaka Zakazi kwa mujibu wa Ahmed Ally ni saa 6 usiku zima taa za Azam Complex kisha kulala. Hiyo ndo ratiba ya Zaka Zakazi kwa mujibu wa Ahmed Ally. Hii ni kutokana na kile ambacho kimemkumba kwa hivi sasa, kufungiwa miezi mitatu na bodi ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao wanasimamia ligi ya Tanzania. Lakini caption ambayo ameandika katika post hiyo ameandika kwamba blow Zaka Zakazi, amemtagi hapa, zingatia mfumo mpya wa maisha yako. Sasa bwana, nikapita na comment ya baadhi ya watu ambao wametembelea katika kurasa hii ya Instagram ambao ni mashuhuri kweli kweli. Nimeangalia hapa George Ambangile ameandika kwamba dawe jamaa, akaandika vitagi hapo vya kucheka, lakini Gift Macha naye pia akatuma vitagi vya kucheka hapo, lakini Baraka Mpenja nimeona post yake naye pia ametuma hapo vitagi akicheka kweli kweli, lakini pia nimemwona hapa Musa Mwakisu naye pia akicheka kweli kweli. Hizo ni baadhi ya comment za watu ambao wametembelea katika ukurasa huu wa Instagram wa Ahmed Ally kulingana na post ambayo ameiposti muda mchache uliopita. Lakini Ahmed Ally bwana ni mmoja wa watu ambao wamekuwa wakiposti sana na hususan na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika mpira wa Tanzania, nikiwa na maana amekuwa akiposti vitu vingi kweli kweli. Ikumbuke kwamba baada ya muda mrefu sana watu wengi kumbeza njia yake ya kutembea na kispika kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, hususan wa Simba Sports Club ambao wanashabikia timu hiyo. Amekuwa akibezwa kweli kweli, na miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakikaa na kata katu kwamba hatoitumia njia ambayo anaitumia Ahmed Ally ya kutembea na kispika na kuzunguka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki na wapenzi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni msemaji mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club, nikiwa na maana mkuu wa idara ya habari ya Yanga. Hapa namzungumzia Ally Kamwe, ambaye huyu bwana aliapa katu katu kwamba hatoweza kuitumia njia ambayo anaitumia Ahmed Ally kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania ama washabiki wa Young Africans kuhamasisha. Tukamsikilize kwanza Ahmed Ally, naye pia alitupa kijembe chake kwa Ally Kamwe. Kijembe hiki kilikopo ni usiku mnene, akisema kwamba kama tutamuona akipita na kidude hicho kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Yanga basi achape fimbo. Tukamsikilize Ally Kamwe.
Ndio maana sisi viongozi shehe, tunajua tunaisemea club kubwa, club bora. Mimi mkiniona napita na spika mtaani shehe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sasa ndugu yangu upigwe kelele na una njaa kwenda kula kweli? Njoo ule. Ah, Yanga Afrika tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota okota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu. Ah, wachezaji jamani.
Lakini sisi tunajua mashabiki wetu wanajua mpira, wanajua wachezaji wazuri wakoje, wanajua hii timu walipoitoa. Leo hii mashabiki wa Young Africans wakija jukwani wana enjoy, wanajua sisi tumetokea wapi kumpata Mayele. Kwa hiyo hawa hawahitaji kupigiwa kelele bwana njooni, wanajua wanakuja kushangilia timu yao. Kwa hiyo sisi tunachokifanya tunataka tuwaombe sasa wasije kuja kukaa, waje kuja kushangilia. Kwa hiyo
Yes, huyo ni Ally Kamwe akisema kwamba kama atatumia njia ambayo anaitumia Ahmed Ally, hakutaja jina, lakini inaelekea kwamba ni mmoja wa watu ambao wanatumia njia hiyo, lakini amesema kama ataitumia hiyo njia kwa ajili ya kuhamasisha mashabiki wa Young Africans, basi watu watoke na kumchapa fimbo, kwa sababu hawaamini kwamba ni njia ambayo inaweza ikawafanya mashabiki wa Yanga waende uwanjani. Hususan anaamini kwamba yeye njia ambayo anaweza akaitumia ni kwa kuonekana kuwa na kikosi bora, kwa sababu mashabiki wa Yanga wataenda tu uwanjani kama watakuwa na kikosi bora. Lakini pia niliona siku chache zilizopita ama muda mfupi uliopita Ahmed Ally kupitia ukurasa wake wa Instagram huo huo alitumia picha ambayo inaonekana hapo akishika kimaiki ama kispika ambacho kimekuwa kikibezwa kweli kweli kwa kuandika caption ambayo inasomeka kama ifuatavyo: Alianza Ashura Cheupe kuumia na kispika. Akaendelea kuandika kwamba sasa wajukuu wa Ashura Cheupe wanaumia na kispika, niite mwamba kispika, ukisikia wanabweka jua imewaingia. Akamaliza kwa kuandika kwamba kispika kitatangaza tena mtaani kwenye mchezo wa marudiano ya Gosco. Akamaliza kabisa kwa kuandika kwamba hatuachi na hatujamaliza. Hiyo ilikuwa ni posti ya Ahmed Ally akisema kwamba kispika hicho bwana kilianza kubezwa toka mpya. Akamtaja hapo Ashura Cheupe, sijui ndo nani, lakini pia amesema kwa wakati huu pia kuna mtu mwingine pia anabeza kispika hicho, na anasema kwamba hawezi acha kuwaita mashabiki wa Simba kwa kutumia kispika hicho, lakini pia amesema hawajamaliza. Moja ya kauli ambazo zimekuwa ni kivutio kweli kweli kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu Tanzania, ambayo anaitumia Ahmed Ally, msemaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, ilikuwa na maana meneja wa habari na mawasiliano. Hiyo ilikuwa ni mambo mbalimbali ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii, hususan katika peji za watu maarufu. Leo nimedokoa dokoa kwa Ahmed Ally pamoja na watu mbalimbali. Tukutane muda na wakati mwingine. Hii ni Bona TV, cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV. Kwa heri na uwe na wakati mwema.